Zama za kutembeza mabakuli zimeweza kurudi tena. Hapo siku ya jana klabu ya Yanga iliweza kufanya kitu cha ajabu ambacho watu wengi sana hususani wadau wa soka wameweza kukipiga vita na kukichukia. Ndio bwana, masuala ya kutembeza bakuli yameweza kurudishwa tena mjini. Tuliweza kumuona Ali Kamwe, Ali Shabani Kamwe, msemaji wa timu ya Yanga, ameweza kuzindua kampeni ya kutembeza bakuli la kumchangia Djigui Diarra kwa kuweka lipa namba katika ukurasa wake wa Instagram, kwa kuweka lipa namba katika Insta story ili watu waweze kuchangia, watu waweze kuweka pesa kwenye bakuli. E bwana, kama ambavyo tunafahamu hivi sasa Yanga ni timu ambayo inaongozwa na uongozi thabiti, alafu wawekezaji ni wengi sana. Sasa kitendo cha Yanga kuanza kutembeza bakuli la kumchangia Diarra, of course hiki ni kitendo ambacho watu wengi sana wamekipiga vita, hususan ni wadau wa soka na mashabiki wa soka hapa nchini, hususan ni mashabiki wa Yanga. Moja kati ya wadau ambao waliweza kuguswa sana hiyo tukio ni Haji Sunday Manara, msemaji wa zamani wa timu ya Simba na ni shabiki mkubwa sana wa timu ya Yanga kwa hivi sasa. Bwana alikera sana na hili jambo, na katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maandishi mazito, aliweza kuandika ujumbe ambao ulionyesha yeye ana huzuni. Bwana Haji Sunday Manara katika ukurasa wake wa Instagram anaandika ya kwamba Yanga is too big kwa vitu vya kitoto. Yaani anasema ya kwamba Yanga ni timu kubwa, haitakiwi kufanya vitu vya kutembeza mabakuli. Ni level za klabu ndogo ndogo za mtaani ndio wanaweza kufanya mambo haya. Yaani Haji Manara anaendelea kukazia na kusema ya kwamba watu ambao wanatakiwa kutembeza mabakuli kuchangisha fedha ni klabu ndogo ndogo za mtaani na si klabu kubwa kama klabu ya Yanga. Anaendelea kusema ya kwamba hivi hawa watu wanaijua Yanga ama wanaisikia tu? Yanga Afrika ni kubwa mno kuliko hawa wenzetu wajuavyo aisee. Sasa kuna watu ambao amewazungumzia hapa, kuna watu ambao hawajui thamani ya Yanga, kuna watu ambao hawajui Yanga kabisa, watu ambao wameanzisha hii kampeni wakiongozwa na Ali Shabani Kamwe. Bwana Ali Shabani Kamwe akihusiana na vijana wake wakina Privadinho, hawa ndio ambao waliweza kuanzisha hii kampeni ya kumchangia Djigui Diarra. Bwana anaendelea kusema ya kwamba alafu Diarra ni image ya Yanga bana, tumchangie milioni 4 public. My God, anazidi kushangazwa na hichi kitendo Haji Sunday Manara ya kwamba bwana Djigui Diarra ni public. Unapoizungumzia klabu ya Yanga basi unamzungumzia Djigui Diarra. Popote pale ambapo unamuona Diarra basi umeweza kuiona klabu ya Yanga. Kwa hivyo basi swala la kumchangia kwa mujibu wa Haji Sunday Manara anasema kwamba huu ni upuuzi mkubwa. Anaendelea kusema tena na hapa ipo wapi good governance? Accountability, Kiingereza hichi accountability ipoje hapa? E bwana, hapa Haji Sunday Manara anahoji hivi utawala bora na uwajibikaji uko wapi hapa? Good governance na accountability. Na maana masuala ya utawala kule amefanya kitu ambacho sio kweli kuruhusu ili swala la kuweza kuichangia timu ya Yanga, na swala zima la uwajibikaji hapa alipo, kwa mujibu wa Haji Sunday Manara. Anasema taasisi imetoa ruhusa wananchi tuchangishwe na mtu binafsi? Bonge moja la swali, je, taasisi ya Yanga imeweza kutoa ruhusa ya kwamba wananchi waweze kuchangishwa na mtu binafsi? Hapa tunakuja kufahamu ya kuwa mtu ambaye ameweza kuinitiate, mtu ambaye ameweza kuanzisha huu mchango ni mtu binafsi, na hapa anayezungumzia si mtu mwingine bali ni Ally Kamwe. Na ndio maana Ally Kamwe mara baada ya watu kuweza kucriticize kinoma noma hii swala, basi aliweza kufuta ile barua na kuacha kabisa maswala ya kuchangisha pesa za kumchangia Djigui Diarra. Bwana Haji Sunday Manara anasema tena, why kama kuna ulazima isitolewe lipa namba ya klabu? Anasema ya kwamba kama kuna ulazima kuweza kuchangia timu yao, kwa nini itolewe lipa namba ya mtu binafsi? Maana jina tuliona linakuja Abdalla, Abdalla ni mtu binafsi, kwa nini isiweze kutolewa lipa namba ya klabu ya Yanga? Kama ambavyo tunafahamu Yanga wanalipa namba yao ambao wanaitumia kwenye kulipia baadhi ya vitu na kulipa baadhi ya vitu. Sasa Haji Manara anahoji kwa nini hapa isiweze kutumika lipa namba ya klabu na inatumika lipa namba ya mtu binafsi. Inaonekana kuna watu ambao waliweza kujipanga ili waweze kupiga pesa. Watu wanapiga pesa za bure kwa wananchi, na kwa kutumia brand ya Yanga, kwa kutumia jina ya Yanga, watu wameamua kuanza kupiga pesa. Sasa Manara anahoji kwa nini isitumike lipa namba ya klabu na iweze kutumika Namba ya mtu binafsi? Bonge moja la swali ambalo ameweza kuliuliza hapa Haji Sunday Manara. Lakini pia Haji Sunday Manara anaendelea kwa kusema hope klabu yangu itakemea ubabaishaji huu haraka. Yaani anasema kwamba klabu yake itakemea mambo ya hovyo kama haya, mambo ya kutembeza bakuli, mambo ambayo yamepitwa na wakati. Watu wanaamua kujianzishia tu harambee zao ili waweze kupiga pesa, na watu hawa wanaongozwa na Ali Shaabani Kamwe. Anaendelea kusema tena, otherwise kila mmoja atakuja kuchangisha huko kitaa. Sema ya kwamba watu ambao walijianzisha kuchangisha wananchi, basi hata watu wengine ambao wana influence katika klabu ya Yanga basi wataendelea kuweza kuchangisha ili na wao waendelee kupata pesa. Bwana Haji Manara ameweza kutupatia pointi nyingi sana. Moja kati ya pointi ambayo ametupatia ni masuala mazima ya accountability, yani uwajibikaji na masuala mazima ya utawala bora. Endapo kama kungekuwa kuna utawala bora ndani ya klabu ya Yanga, vitu kama hivi visingeweza kufanyika, na kama vingefanyika basi lipa namba ya klabu ambayo ingeweza kutolewa, na inaonekana kuna baadhi ya watu hawawajibiki ipasavyo kwenye masuala mazima ya klabu ya Yanga, na ndio maana mambo kama haya yanatokea. Bwana, kile alichokiandika klabu alichoandika Bwana Haji Sunday Manara kimeweza kucriticiziwa vibaya sana. Mashabiki wa Yanga wameweza kumpelekea moto sana, wengine wameweza kumtukana mpaka matusi na wengine wanasema ya kwamba tuachie klabu yetu kolo mkubwa wewe. Yani wanasema ya kwamba Haji Sunday Manara yeye ni mshabiki wa timu ya Simba, kwa hivyo basi aweze kuiacha timu ya Yanga, kitu ambacho tunajua kabisa Haji Sunday Manara ni shabiki kindakindaki wa timu ya Yanga. Sasa ukiangalia kwa jicho la kiufundi zaidi hapa unaweza kutambua kuna sehemu ambapo shida iliweza kutokea, kwa sababu kiuhalisia kabisa timu ya Yanga haiwezi kukosa pesa shilingi milioni 4. Ni pesa ndogo sana kwa mapato ambayo timu ya Yanga imekuwa ikiyaingiza. Pesa ndogo kama shilingi milioni 4 of course ni pesa ambayo klabu ya Yanga haiwezi kukosa. Lakini kwa namna nyingine unaweza kusema kwamba uongozi wa klabu ya Yanga pamoja na idara nzima ya habari na mawasiliano walikuwa wanataka kutumia threat to create an opportunity, yani watumie janga kuweza kutengeneza nafasi. Na ndio maana kutokana na janga ambalo mchezaji wao Djigui Diarra aliweza kulipata, basi ilibidi waweze kuligeuza kuwa opportunity ili waweze kupata pesa, na imani wasingeweza kupata shilingi milioni 4, wangeweza kupata zaidi ya hapo ambapo walikuwa wameomba. Na hata hivyo basi, watu wengine waliendelea kusema ya kwamba hata Chama cha Mapinduzi kiliweza kuambia watu wakichangia shilingi milioni 10 ya kuweza kuchukulia fomu ya uchaguzi. Sio kwamba Chama cha Mapinduzi kilishindwa kupata hiyo shilingi milioni 10. Sio kwamba walikuwa hawawezi kuipata hiyo hela, bali waliweza tu kuita mchango ili waweze kuchangiwa, kitu ambacho kiuhalisia ni kweli kabisa. Sidhani timu kama Yanga, timu kubwa kama Yanga ambao imeweza kufika makundi katika CAF Champions League, na kama ambavyo tunafahamu ukiweza kufika makundi CAF Champions League basi CAF wanakuzingatia kwa maokoto ya kutosha. Sidhani kama waliweza kukosa shilingi milioni 4, hela ambayo hata ukienda kwa Pacome Zouzoua ukamuomba basi anaweza kuwa nayo, pesa ambayo hata Engineer Hersi Said yeye mwenyewe anaweza kuitoa na kuwalipa bodi ya ligi kutokana na makosa ambao mchezaji wao Pacome Zouzoua, makosa ya kuweza kumshambulia mwamuzi pamoja na kuonesha lugha ya matusi, kidole cha kati. Japokuwa mashabiki wa Yanga wao wanasema kwamba kule nchini Ivory Coast ambako Pacome Zouzoua anatokea, ambako ametokea, basi kuonesha dole la kati no, so Pacome Zouzoua ni Djigui Diarra. Kule ambapo Djigui Diarra ametokea Mali, utamaduni wao ni kuhakikisha kwamba unapompa mtu dole la kati basi hiyo ni salamu. Hiyo ni kwa mujibu wa mashabiki wa Yanga. Lakini yote kwa yote, kile kitu ambacho Yanga walikifanya, kitendo cha kuanza kutembeza bakuli, of course sio nzuri kwa image ya klabu, sio nzuri kabisa, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuweza kuwatafuta wadau mbalimbali waweze kuwachangishia hiyo shilingi milioni 4 waweze kuipata kimya kimya tu. Wanatafuta wadau mbalimbali kama GSM, wadau mbalimbali kama viongozi wakubwa ambao ni mashabiki wa Yanga. Tunajua viongozi wetu wa serikali na wenyewe kwa upande fulani Wanaweza kuwa na timu zao kuweza kuwatafuta wasanii ambao ni mashabiki wa Yanga, wangeweza kuchanga changa hata 10,000 10,000, lakini mwisho wa siku ingeweza kupatikana pesa takriban shilingi milioni 4, na sio kuanza kuchangisha kwa mashabiki wa Yanga ambao hapa inaleta image mbaya kwa timu. So sio vibaya kuchangisha, lakini image ambayo ina portray katika jamii wanasema ni mbaya sana bwana. Kutokea mwanzo mpaka mwisho wa hii exclusive interview ambayo inawahusu Yanga kurudi mzigoni kwenye masuala mazima ya kutembeza bakuli. Ulikuwa nami presenter wako wa siku zote Rich Mo TZ, lakini kabla sijakuacha ningependa kukumbusha kitu kimoja cha msingi, na kitu chenyewe ni kuhakikisha kwamba wewe mpenzi mtazamaji unaweza kusubscribe channel yetu ya Bongo 9 ili uweze kujipatia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia ukishamaliza kusubscribe unaweza kulike video yetu, lakini pia kwenye uwanja wa maoni unaweza kutuandikia maoni yako, lakini pia unaweza kulike na mwisho unaweza kushare na watu wengine ili na wao waweze kuiona video yetu na waweze kupata habari za kimichezo kutoka ndani na nje ya Tanzania. Once again, mimi ni Rich Mo TZ. Mpaka wakati mwingine kwenye mambo mazuri ya kimichezo kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.